Haleluya. Mikono yetu ni mikono ambayo imebeba baraka nyingi sana, lakini pia adui amekuwa ananyemelea sana baraka katika mikono yetu. Kwa unakuta kwamba mtu anafanya kazi kwa muda mrefu, lakini mafanikio hakuna. Sasa hii imepelekea watu kuwa kama watumwa, yaani mtu anakuwa ni mtumwa kwa sababu unaweza kukuta kwamba ndani ya miaka 20 mtu anapambana kwa ajili ya kufanikisha jambo moja, lakini hilo jambo halitimii kabisa. Mtu anajenga nyumba mwaka wa 8, mwaka wa 9, nyumba haimaliziki. Ni kitu gani? Mikono. Kuna mahali ambapo adui amefunga hiyo mikono. Kuna sehemu ambapo baraka zako, baraka za mikono yako zinakuwa zinakwenda, ama kwa maneno mengine kuna kuwa na mtu mwingine unayemtumikia. Tutaweza kuangalia kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo sura 27, Mwanzo 27:40, Biblia inasema kwa upanga wako wewe utaishi nao utamtumikia nduguyo. Hiki kinamaanisha kwamba kuna mahali ambapo ni kama vile unaweza ukawa unatumikia mtu mwingine, ama ni kama vile unalima shamba la mtu mwingine, kwa sababu haiwezekani kwamba kama ni kazi unafanya tena unachelewa kulala, lakini tunapokuja kwa habari ya mafanikio hayaonekani kabisa. Utaishia kulipa tu kodi, utaishia tu kusomesha watoto, lakini huwezi kufanya mambo ya maana. Huna gari, huna nyumba yako binafsi, huna maisha mazuri kabisa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni kama vile kuna mtu unamlimia shamba. Kwamba Biblia inasema kwamba kwa upanga wewe utaishi nao utamtumikia nduguyo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ni kama unamtumikia. Ni kama unamtumikia mtu mwingine. Ni ukweli unapambana sana, lakini mafanikio yako hayaonekani. Ina maana kuna mtu mwingine ambaye anachukua. Sasa hivi vitu kama uvifuatilii vyema, unaweza ukafikiria kwamba tu kwamba labda umeumbwa usifanikiwe, ama labda ni maisha tu yako hivyo, labda maisha yako fair na vitu vya namna hiyo, ama ukaendelea kulalamika. Lakini kiuhalisia kwamba hiyo mikono ndo ambayo adui amewekeza pale vitu vyake, na utaweza kuanza kutambua kwamba muda fulani unaanza kusikia mikono yako inawasha, kuna muda utasikia mikono yako inauma, inatetemeka tetemeka. Wakati huo ile mikono inatoa taarifa kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa kuna mtu mwingine ambaye akianza kusikia tu mikono inawasha, tayari anapoteza fedha. Akianza kusikia kama inatetemeka, kama kufa kufa ganzi, tayari anapoteza fedha. Sasa ni vyema ukafahamu kabisa kwamba mikono inakuwa inatoa taarifa. Nimehudumia watu wengi sana ambao wanalalamika kwa habari ya kupoteza fedha kwenye mazingira ambayo wakati mwingine hata hayaeleweki. Kwamba mtu anafanya kazi na ameshapokea fedha, lakini ghafla tu akienda kupiga mahesabu hata vitu alivyofanya na pesa amebaki nayo haelewi elewi. Kumbe kunaweza kukawa na adui ambaye unamtumikia pasipo kuelewa. Ndio maana utakuta kwamba hata ukiamka asubuhi ni mtu uliyechoka. Umechoka sana. Sababu mikono kuna mahali inaingiza faida, kuna mahali unatumikia mtu. Sasa ni vyema ukafahamu ukweli huo kwamba kuna madhabahu ama kuna roho inakutumikisha na kuna mtu ni kama vile unamlimia shamba. Kwa sababu haiwezekani labda leo hata ni mwaka wa 20 unapambania kitu fulani na hakitimii kabisa. Unakuomba, unaomba na kufunga unafunga. Sasa ni lazima pia upate ufunuo, ama lazima upate mtumishi wa Mungu ambaye ana uwezo wa kuelezea kiroho ile taabu yako imeanzia wapi, ama ni nani aliyesababisha, ama ni wapi ambapo mikono yako imefungiwa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinahitaji sasa ufunuo, sio kana kwamba vinahitaji tu maombi, vitu vingine vinahitaji exactly revelation, ama specific revelation, kwamba inazungumzia ni wapi kabisa kabisa pameanza kuwa na hiyo shida, ni wapi kabisa kabisa adui ametega hiyo mitego.